Wewe peke yako Bwana unaweza. Bwana, kila uzito, kila hali zote kinyume zikaondoke katika jina la Yesu. Bwana, asante. Maana utamtetea, utampigania. Baba, nakushukuru. Wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya kijana huyu. Naomba Bwana ukamlinde, ukamhifadhi. Mikononi mwako Bwana ukamlinde. Ukamtetea Bwana, ukamsaidia. Asante. Wewe ni Mungu mwaminifu. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto huyu. Baba yangu, mtoto Yesu mikononi mwako. Bwana, unayajua maisha yake. Yesu Bwana Yesu, unayajua maisha yake. Yesu, naendelea kuachilia moto usiozimika. Baba yangu, mipango ya ibilisi kinyume naye ninavunja, ninakemea katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba Bwana, mtoto huyu unajua moyo wake na unaelewa. Naomba Yesu Bwana ukambebe mwenyewe, ukampiganie. Asante Yesu, utaenda kumlinda, utaenda kumhifadhi Bwana, utamuinua zaidi. Na Bwana Yesu atabadilisha moyo wake Bwana, mpatie nguvu akuelewe vema Bwana. Jehova, asante maana Bwana utatenda. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya dada huyu. Asante Bwana kwa ajili ya moyo wake, unajua maisha yake, unajua maisha ya watoto wake, maisha lazima wewe Mungu hakika Bwana mtetee na umsaidie. Asante utaenda kwa ajili ya mwanzo mpya Bwana, utamwezesha na Bwana utamtetea. Asante, wewe ni mwaminifu Mungu, Bwana unaweza kutenda. Asante, asante Yesu, asante Jehova, wewe ni Bwana. Nakushukuru Bwana ukamsaidie. Mwelewa. Asante Mungu. Bwana utaendelea kuachilia ulinzi katika maisha yake. Asante, wewe ni Bwana wa mabwana. Asante Mungu mweza wa yote, Bwana Mwokozi. Wewe ni Mungu mwaminifu. Ninajua Bwana Yesu wewe unaweza. Asante kwa ushindi, asante kwa ushindi. Bwana Yesu, naomba usaidie dada huyu, kila maono yake Bwana yatakase, takasa maono yake Bwana, kila roho inayobeba maono kwa jina la Yesu Bwana mtakase, mwonekanie Jehova kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante ni Mungu, naomba uingilie katikati ya Bwana na Bwana Yesu ukamponye kwa utukufu wa jina lako. Asante, damu yako Bwana ikatende kazi. Asante Yesu kwa ajili ya mtoto huyu. Bwana, nanena uponyaji, nanena uwezo wako Bwana ukaijie Bwana Yesu. Asante, wewe ni Mungu mwaminifu Jehova. Asante kwa sababu Bwana peke yako Bwana unaweza kutenda Mwokozi. Asante, wewe ni Mungu wa mbingu na nchi. Bwana, mtakase mtoto huyu katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu. Simama tu kwa miguu yako. Wewe ni Bwana wa mabwana. Asante, wewe ni mwaminifu, wewe ni Bwana. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Inua tu kinywa chako, inua tu sauti yako. Asante Yesu. Wanijua, wanijua, wanijua Bwana. Niko mbele zako. Naomba mketi. Tunaingia kipindi kingine cha meza ya Bwana. Tunaingia katika kipindi kingine cha meza ya Bwana, tukiendelea kuworship chini kwa chini, praise and worship, tukiendelea kuabudu, tukiendelea kuabudu, tukiendelea kuabudu.
Katika kipindi cha meza ya Bwana. Enda nami katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango 11. Wakorintho wa kwanza 11. Amen. Acha nitumie Biblia kubwa. Amen. Wakorintho wa kwanza 11 naanza 17. Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza 27. Basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili, atakuwa anajipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na vivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusinge hukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, msije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Roho Bwana anatutayarisha. Usichukulie huu ni mkate wa kawaida. Biblia inasema kwamba jihoji mwenyewe. Manake unapokula jihoji mwenyewe. Tusimame tuombe. Funga macho yako. Mtakatifu Baba Jehova, unaishi milele na kutawala. Bwana Yesu, meza hii mfalme imetuandalia ni meza yako mfalme. Bwana Yesu, watoto wako watakuja wakule wakunywe. Ninaomba Bwana Yesu kaguse kila roho. Bwana Yesu, naomba watakapokula Bwana Jehova, naomba Yesu ukawasaidie ukawatie nguvu. Wewe ni Mungu peke yako unaweza. Asante, maanake Bwana utaenda kutenda sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe mwelekeo. Naomba nitoe mwelekeo wa meza ya Bwana. Tunaanza na wazee wa kanisa, tunakuja viongozi na tunakuja watu wote kwa ujumla. Hii ni Januari. Hii huu mkate na hii damu, wacha ikanene makuu ndani ya maisha yako. Wacha ikakutie nguvu za kiroho na za kimwili. Wacha huu mkate na hii damu ikanene jambo katika maisha yako ya kiroho.
Kwa hivyo naomba nitoe mwelekeo huo na nitaanza kupatia hawa wako hapa mbele, alafu kisha wachungaji mtasimama hapa, mtapatia Pastor Lombo, Pastor Dennis na dada akiendelea kuongeza. Na naamini kila mmoja karibu, si kila mmoja anajijua moyo wake. Usikuje hapa kujifurahisha, sawa? Biblia imekwambia, imekuonya, sawa? Jihoji mwenyewe. Na kama ulikosana na mtu usije hapa. Kama ulikosana na mtu na hujatengeneza usije hapa tafadhali. Biblia inasema kuna wengine walifanya hivyo wakafanya nini? Wakalala. Praise and worship. Endeleeni. Asante. Mwili wa Bwana yetu Yesu Kristo ulioangikwa msalabani kwa ajili yenu, na kikombe nacho chukueni mnywe, ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu. Fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Asante.
Na kila mmoja aingie kwa maombi ya mshukuru Bwana kwa ajili ya kukinywea kikombe na kula mkate. Tenzi ya 114. Bwana asifiwe. Ninaomba ukainue sauti yako tunapoimba wimbo huu, na niko na kila sababu ya kuimba. Ninaomba tu Bwana akutie nguvu tunapoimba wimbo huu, nasema kwamba ukainue sauti yako na uendelee kutafakari wimbo huu. Amen. Anza juu kidogo, anza juu kidogo, anza juu kidogo, ili kila mtu aingie. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, nguru, o vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu,
nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, nguru,
o vitu vingi